Uje kuwa mfalme. Kwa hiyo Yanga tushaanza kuchekwa, tunatafuta ufalme. Watu wawe na imani, tuwe na imani, tuwe na roho za kinabii, tutafika mbali inshallah.
Wanasema umesema watu wawe na roho za imani, wawe na roho ya kinabii, lakini ukitolewa hatua hii inakupeleka kwenye hatua ya shirikisho.
Ndio.
Je, Yanga mko tayari na mmeridhia kuona timu yenu inaenda kucheza shirikisho kama mazingira ya kuingia makundi yatakuwa ni magumu zaidi, zaidi sana?
Sisi tunakwenda kupindua meza Sudani, na lengo letu sisi tunafika makundi mpaka nusu fainali. Lakini ikitokea mipango ya Mwenyezi Mungu imeturuhusu sisi tuje kuwa katika shirikisho, sio mbaya. Shirikisho mbona wapo Azam, na shirikisho wapo Azam, wameenda ugenini wamefungwa 3. Tukirudi huku sio mbaya, tutawatetea hata Azam. Lakini hili tulilofanya ni jambo kubwa, na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kule sisi tunafuzu, kwa sababu tuna kocha mzuri na tuna wachezaji wa quality ile. Na kama ingekuwepo sisi, yani kwamba linesman angekuwepo iko fair, ile goli la pili la Mayele lingetupeleka tena huku, tulikuwa tuna ushindi wa goli 2, lakini linesman kasema offside yenye ukakasi. Tumetengeneza nafasi 9, tumekosa. Timu inayotengeneza nafasi ndio timu yenye uhakika wa ushindi. Sisi tuna uhakika wa ushindi kwa sababu tumetengeneza nafasi. Sisi tuna quality player. Mimi naamini kwamba kule tunapindua meza kibabe tu, wala si tusilete unyonge wana Yanga, tusilete jazba. Mimi naamini Yanga anasonga mbele.
Umekutana na mashabiki wa Simba akisema kwamba Yanga wamesajiliwa kina Aziz Ki kwa ajili ya kuwafunga Ruvu Shooting, Kagera Sugar na vilabu vingine. Una nini comment yake juu yao?
Mashabiki wa Simba wapo design mbili. Kuna mashabiki wa Simba wanajua mpira, kuna mashabiki wa Simba oya oya. Mashabiki wa Simba hata timu yao ikitoa suluhu, wapo ambao wanasema hatumtaki kocha, hatumtaki mchezaji huyu, au wapo. Na kuna mashabiki wa Simba ambao timu ikitoa suluhu wanasema ndo timu inajijenga, tuvumilie, tutafika mbele. Kwa hiyo mimi nikikutana na mashabiki wa design hiyo ambao wanasema kwamba tumesajili kina Aziz Ki ili kuwafunga Ruvu Shooting, mimi nakataa. Sisi tuliwafunga Simba, tuliwafunga Ruvu Shooting kabla hajaja Aziz Ki. Sisi Aziz Ki tumemchukua ni kwa sababu ni kiwango kikubwa, kwa sababu kuna watu wenzetu wanasemaje, Yanga hatuwekezi. Kwa hiyo katika kuwekeza ili tufanyeje, tukawasikiliza hata wenzetu wataalamu wa La Liga na wataalamu wengine wakasema ili kuwekeza uchukue wachezaji bora wanaotoka nchi jirani. Ni kweli Yanga tukachukua mchezaji bora kama Aziz Ki, ni mchezaji bora kule kwao Ivory Coast, na mchezaji ambaye alikuwa na goli 10, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo sisi tunachukua wachezaji wazuri sio kwa ajili ya kuwafunga Ruvu Shooting. Sisi tunawafunga Ruvu Shooting hata tukiwa na kina Gift Mauya. Sisi tumemchukua Aziz Ki kuonesha kwamba sisi tunafanya vizuri, tufanye vizuri kama wenzetu wa timu kubwa zingine zinavyofanya vizuri, ndio tunaanza hivyo. Kwa hiyo sisi tunamchukua Aziz Ki na msimu ujao tutamchukua mchezaji bora zaidi wa timu nyingine yoyote tutamnunua. Kutokana na mfumo huu wa viongozi wetu vijana na viongozi wetu wenye weledi kichwani, tutamchukua mchezaji bora wa aina yoyote. Kwa hiyo sisi hatujamchukua Aziz Ki kwa sababu ya Ruvu Shooting, hapana.
Nyinyi mmemchukua kwa ajili ya kuboresha timu yenu.
Kuboresha timu yetu na twende mbele kimataifa. Ndio kama hivi unavyoona tunapiga hatua. Mwaka jana tulipotoka tulifungwa awali kabisa na Rivers. Tulifungwa nyumbani 1-0, tukaenda kwao Nigeria tukafungwa 1-0, tukatoka mapema tu. Lakini hii mechi hii tulivyoanza tumemfunga mtu 4-0, tukamfunga mtu 5-0. 9. Tukaja hii tukatoa suluhu. Hapo sisi wabovu tuko wapi? Sisi sio wabovu. Sisi ni wazuri kuanzia uongozi mpaka kocha. Ukimwona mtu anafanya talila talila, muulize. Sangine alipotoka hata ajala na makasiriko yake ya mapenzi anakuja kutuletea mpilani sisi. Makasiriko yako na mpenzi wako yaache nyumbani. Ndio maana mimi naamua mume kuja na mke wangu uwanjani nipate furaha kuanzia nyumbani mpaka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na familia yangu naibeba yote ili furaha niipatie huko, siji na makasiriko mimi. Mimi nakuja kuangalia mpira, nikishaangalia mpira na uona nani mwenye makosa, nani amefanya hivi. Nimeangalia Yanga haina makosa, timu yangu mimi nzuri.
Kuna watu wanarusha lawama kwa kocha, wanasema Nabi kashachoka, profesa sasa anatakiwa Yanga ni kubwa kuliko yeye, anatakiwa sasa Yanga atafute kocha mwingine. Una comment gani juu ya kauli za mashabiki wenzako?
Amna. Watanzania tupo hivi. Mimi Mtanzania, afu mimi Mdengereko. Afu mimi nimezaliwa Magomeni, nimekulia Magomeni. Mimi ni Mswahili. Tupo hivi, ukianza kufanya kilele cha mafanikio, Watanzania wanataka wafike kilele cha mafanikio. Mimi kama mimi unavyoniona hapa, kila siku nakuja Benjamin Mkapa. Kuna watu wananipenda na kuna watu hawanipendi. Ila nikianza kuwa na mafanikio, nikianza kupiga mabango mengi, nikianza kuwa katika matangazo, watu wengi wataanza kunichukia.
Sababu wanataka mimi mafanikio yangu yafike hapa, sio yafike hapa. Nabi mafanikio yake yanafika hapa. Watu wanataka kuyarudisha hapa. Haya, umtaki Nabi tukulete Minziro? Umtaki Nabi tukulete Uchebe? Kwa hiyo watu wana makasiriko yao yale yale nakwambia, wana makasiriko yao ya mapenzi. Kwa hiyo Nabi ni kocha mzuri. Ametupeleka, hatujafungwa hata mechi moja. Haya, umpoteze Nabi unamtaka nani? Kwa hiyo sisi wa Tanzania tuna wivu, alafu tuna wivu wa mafanikio. Ukimwona mtu kafika juu unataka umshushe. Hata wanamuziki wako hivyo hivyo. Tumefika piki ile ya Diamond Platnumz kuwa kama ni kitu nembo ya Tanzania, lakini watu wanatamani wamrudishe Diamond kuwa chini. Utamfananisha Diamond si na Wizkid, si utasema hapana Diamond Wizkid kapitwa Diamond. Lakini Diamond ni msanii wetu na ndio tajiri hapa Tanzania na ndio mwanamuziki bora ambaye ametufikisha kule. Kuna mtu alimwambia naye Diamond, Peter P Square alimwambia Diamond, wewe ungezaliwa Nigeria sasa hivi ungekuwa mkali dunia nzima ingekujua, dunia nzima. Kwa sababu umezaliwa Tanzania, Watanzania mnabaniana mko hivi. Kwa hiyo sisi watu wanambania kocha, washamuona ana level ya mafanikio. Yule kocha sasa hivi unavyomuona yule Nabi anaweza toka mpa Arsenal na akaifundisha kwa profile yake, anaifundisha Arsenal vizuri tu, na jogoo akija anagongwa hata tatu hata nne. Kwa hii unavyoona unavyomuona Nabi yule pale. Kwa hiyo sasa sisi ukimwona mtu anasema Nabi level yake ishafika Yanga kubwa, Yanga hiyo kubwa kumpita Nabi wapi? Klabu ndio inakuwaga kubwa kumpita mtu yoyote, lakini kwa vile sasa hivi Nabi ni kubwa, mtu mkubwa sana, klabu anaizuia hivi kabisa kwa mkono mmoja kwa ukocha wake aliofikia. Tusiseme tu eti Nabi mdogo kuliko klabu. Ah, hiyo hapana, tuache maneno hayo. Nabi ni kocha mzuri tu, tusilaumu makocha. Tuangalie tunapopotea wapi, turekebishe wapi. Tuiangalie timu yetu kwa upana. Tusicheze mpira ukamwangalia mwenzio. Eti angalia sisi tumetusuluhu, Simba kashinda. Hiyo itakuwa sio football. Iangalie wewe football unacheza mpira wa aina gani ili na mwenzio anapokuteleza kule. Sasa nakurudia kitu kimoja. Usimwone mke wa jirani anakula chips kuku, wewe huku mke wewe ukaanza kuanzisha fujo kwa mumeo, na mimi nataka chips kuku. Hujui wale chips kuku wamezipata wapi? Pengine wale wezi. Mimi natafuta gengeni napata shilingi 200 300, tunakula dagaa kwa halali na Mwenyezi Mungu ndo anavyotaka. Wale wezi achana nao mke wangu, tuishi hivyo. Ukiwaiga wale wanakula chips kuku, hujui zile hela wamezipataje. Na hela za vitu kama vile hudumu. Mimi nitakula dagaa, nitadumu naye miaka 10. Wale wanaochukua hela zao za wizi hawadumu miezi 5, wanakamatwa na polisi, wanakwenda jela. Lakini mimi naye tunadumu mke wangu. Kwa hiyo tuvumilie, usione mafanikio ya mwenzio wewe ikakutoka roho. Hujui wanapita njia gani, hujui wanapita kushoto, hujui. Tusiangalie Simba wameshinda, hatujui wamepita kushoto, hatujui wamepita kulia. Na Watanzania wengi tuko hivi. Nimekwambiaje, nimeona mpira pale na mimi nakuja kwa mpirani. Mpirani ni sehemu yangu ya nusu ya maisha yangu. Watanzania wengi wanaishauri Yanga. Mimi ndo nakaa na mashabiki. Mashabiki wengi wanaishauri Yanga. Kwa nini tusicheze michezo michafu? Tucheze na marefa ama tucheze na malanzimeni? Ukimkuta mtu kama alosoma kama engineer, anaona mpira wa hivi hakuna. Mpira wa kumuonga refa ili nishinde hakuna. Ndio, huo ni mpira wa dhambi. Huo ni mpira ambao unaweza kuingia motoni. Mpira unatakiwa ucheze dakika 90. Hakuna refa alipewa hata 100. Na ndio maana unamuona engineer hatoi hata buku kumpa refa. Ni kwa sababu yule ni engineer, amesoma, ana akili na anajua soka likoje. Hawezi kutoa shilingi yake kumpa refari ili Yanga ishinde. Hiyo itakuwa ni akili mbovu. Nawaambia mashabiki, mpira wa design hiyo, ili utoe pesa umpe refari, eti kwa sababu refari alilala kwetu, refari ameamkia kwetu, basi tutoe hela nyingi tumpe refa afu tushinde. Ina maana gani ya kumleta Aziz Ki kama unataka utoe hela umpe refa? Ina maana gani kumleta Mayele? Kwa hiyo sisi tucheze kutokana na mpira wetu ulivyo. Hatutotoa hata shilingi. Kama ni haki yetu sisi tutafika mbele. Kama hatuna haki tutatolewa kila siku. Lakini sisi tutacheza kwa haki bini haki mpaka tunachukua kombe. Kama hatujaruhusiwa kuchukua kombe kwa sababu hatutoi hela, basi mimi nawaambia viongozi wa Yanga, tusitoe hela maisha na tusifike mbele maisha. Lakini hakuna kutoa hata senti moja kumpa refari. Mimi nataka sisi tushinde haki bini haki. Hakuna mtu kumuonga hata shilingi 10. Hii ndio Yanga kimataifa. Hii ndio Yanga tuliomsajili Aziz Ki kwa kutumia mabilioni ya pesa. Hii ndio Yanga tuliomsainisha Mayele mpaka 2024 kwa mamilioni ya pesa. Hii ndio Yanga ilombakisha Faisali asende Ulaya. Hii hapa hii ndio Yanga ilombakisha Bangala mchezaji bora wa ligi kuu hii asende hata TP Mazembe.
Hii ndio Yanga iliyombakisha Juma Shabani kwa pesa nyingi sana. Hii ndio Yanga iliyomfanyisha mchezaji Diala kwenda kucheza mechi za kimataifa kwao na kurudi hapa, asiende bara lolote kwa pesa ya Yanga. Basi mimi nasema hivi, Yanga hakuna kutoa hata mbuni kumpa refari wa design yoyote ama kufanya mchezo mchafu aina yoyote. Mwenyezi Mungu atatujalia, tutashinda mechi zote na tutafika mbali inshallah.
Hivi Al Hilali ni wa kawaida ama wazuri kuliko Yanga?
Al Hilali ni wako level sawa na Yanga. Tukiacha historia zao za Al Hilali walizotoka huko, si walifikaga hadi nusu finali katika kombe hili. Kwa sasa hivi quality ya Al Hilali na quality ya Yanga zinavutana kama sumaku. Wote wako vizuri. Watochozidiana wale ni mbinu mbovu tu. Sisi watotozidi wale ni mbinu chafu tu. Lakini mimi nasema inshallah tusifanye mbinu chafu. Tutawatoa kwenye pitch. Mpira unachezwa, utakataa goli mbili, goli mbili utakubali. Tutafunga goli hata tano, mbili utakataa, tatu utakubali, tutafuzu.
Sawa.